Habari za muda huu, nafikiri wewe unayetazama video hii utakuwa ni mzima wa afya kabisa. Haya, nikukaribishe siku nyingine tena hii kuhusu swala la usajili ambalo bado linaendelea kutawala katika michezo, na kama inavyosemekana kwamba Simba msimu huu inataka isajili wachezaji wenye viwango na ubora, kwa sababu kutokana na ubora wa timu na jina la timu kwa sasa na hata kwenye viwango vya CAF timu ipo kwenye nafasi gani. Kutoka kwa rais wa Simba na mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba tumekuwa tukipokea lawama nyingi kutoka kwa mashabiki wetu wa Simba kuhusu masuala ya usajili ambayo wengi walizungumzia usajili tuliofanya mwaka jana. Anasema ukweli ni kwamba tumeshaona mapungufu tuliyokuwa nayo mpaka tukapoteza malengo tuliyokuwa tumejiwekea. Hivyo anapenda tu kutoa hofu iliyomo kwa wapenzi na washabiki wa Simba kwamba wapo tayari kuivunja benki ili kusajili wachezaji wenye viwango na vinavyotakiwa na klabu. Na amesema kwa sasa tayari kuna baadhi ya wachezaji tumeshamalizana nao na kinachosubiriwa kwa sasa ni misimu ya ligi yao kuisha ili waweze kupokea na kuwatambulisha kwenu wana Simba. Lakini pia kamati yetu ipo makini sana na ipo macho katika kulitekeleza hilo muda sio mrefu na mambo mazuri yatakuja. Amesema na pia tunahitaji tuwe wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nchini, maana Simba ndio inaanza, wengine wanaiga kwa kufuatia. Na waomba washabiki na wanachama tuweni bega kwa bega katika mstari mmoja wa maendeleo ya klabu yetu, tuendelee kuipa nguvu na sapoti kwa namna yoyote ile. Najua msimu huu tumekwama, mmeumia vya kutosha na tunaomba mtuwie radhi sana sana sana.